Jaji kiongozi na waheshimiwa majaji, ndugu zangu, wananchi wanalia kwa hukumu ambazo hawawezi wakazisoma. Kutafasiri tu kwenyewe lazima alipe pesa. Tunatengeneza mateso na machozi kwa wananchi wengi. Muwaonee huruma wa Tanzania, muwaonee huruma wa Tanzania. Nina uhakika kama tungetawaliwa na Wafaransa, hukumu zetu zingekuwa za Kifaransa, na kama tungetawaliwa na Waitalia, hukumu zetu zingekuwa zinaandikwa Kiitalia na kadhalika. Basi ifike sisi wa Tanzania baada ya uhuru miaka 60 tuone fahari kutumia lugha zetu. Wapo wengine wanao wa challenge, najua hawawezi wakawaeleza kwa sababu mtawashtaki, lakini wanasema kwamba waheshimiwa majaji na mahakimu wetu wanapenda ile lugha ya kukati na kupesti, kwa sababu mara nyingi wanapotoa hukumu wanatoa reference ya kesi fulani iliyofanyika Scotland ya mwaka 1941 au kesi iliyofanyika Afrika ya Kusini au ilifanyika California, na zile kesi zote ziliamuliwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo anakati kale ka kipengele according to this na nini na nini na nini, anakati pale na yeye anapiga conclusion kutokana na hiyo. Sifahamu kama huwa mnafanya hivyo, sijasoma hukumu, lakini inawezekana hiyo pia ni challenge za wengine ambao hawawezi wakawaeleza, mimi ninawaeleza. Kwa hiyo ninawaomba sana waheshimiwa majaji na hasa wizara, kwa sababu kama AG anatoka wizara hiyo ya sheria na katiba, mmeshindwa kitu gani kufanya amendment? AG kila siku anakwenda kufanya amendment ya sheria za wizara nyingine, za wizara inayomhusu hafanyi. Sasa niwaombe wahusika wote wa Wizara ya Sheria na Katiba, kwa sababu saa nyingine lawama hizi zinaweza kupelekwa kwa majaji wakati wala hawahusiki. Ni kutokana na hii sheria ambayo ilipelekwa na watu waliopenda sana Kiingereza kwa wakati huo, na nina uhakika kwa sasa hawapo. Lakini pia nitoe wito kwa Wizara ya Sheria na Katiba. Unajua kuna mambo mengine yanasikitisha. Nimekuwa nikitoa vibali kwa watu kuajiriwa katika wizara mbalimbali. Mwaka jana nilitoa vibali vya madaktari 1000 kuajiriwa, waliajiriwa. Nikatoa kibali cha walimu 8,000, haikuchukua hata miezi miwili, zikatangazwa nafasi, wakaajiriwa. Nikatoa kibali cha watu 200 wafanyakazi wa mahakama, mwaka umepita hawajaajiriwa. Sasa ni lazima hili tujiulize kwamba kwenye Wizara ya Sheria na Katiba kuna tatizo. Nikishasema si ndio nimemaliza, mbona wizara zingine zinafanya, lakini wizara hii wafanyakazi wa mahakama mpaka leo hawajaajiriwa 200, mwaka mzima wamepita. Waziri upo, katibu mkuu upo, AG upo, na wengine wote wahusika wapo. Sasa hii kasoro muirekebishe wizara, kwa sababu ni rahisi tu kusema tunahitaji wafanyakazi wa aina gani, labda watu wa IT au mahakimu au aina gani, na kutangaza nafasi. Watanzania wengi wanahitaji hizi nafasi. Kibali kimeshatolewa, mwaka mzima umepita, bado hawajaajiriwa. It's really very frustrating. Sasa waziri, kashughulikie hili, kashughulikie hili. Inawezekana hata ndani ya communication, ndani ya ninyi wote, inawezekana mtendaji mkuu wa mahakama hafuatilii, amepewa vibali, amekaa, na kwa sababu yeye sio jaji au nini, hajui shida, anakaa anatulia. Sasa hili linasumbua na kupunguza haki kwa watu wengine.